Bwana, mambo vipi? Kama ilivyo ada, mtazamaji wa MUM Online TV, karibu katika kipindi chetu cha The Status. Na leo sitakuwa hapa peke yangu.
Utakuwa na Som binti Juma na tutakwenda kuvitazama vipengele vifuatavyo: za moto, habari za mchongo, friji bovu, 6 kwa 6, za uso, shujaa wa wiki na on target.
Ya, na tunaenda kuanza na za moto. Tupate kwanza chai ya moto then turudi.
Na ukisikia habari za moto basi ujue mambo yamepamba moto.
Mambo yamepamba moto.
Yeah.
Basi mtazamaji wangu nikwambie tu ni mambo yente yente, usiondoke.
Kama kusubiri.
Habari za wakati huu, karibu katika habari za moto. Mtangazaji wako ni mimi Fatuma Salum. Sintokuwa peke yangu bali pia
Utakuwa nami Umithuri Jumanne.
wakati taifa likiendelea kuzindua na kuendeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi mikubwa ya maendeleo, inasemekana kwamba wapo watu ambao wamejipanga na wamejiandaa kuhakikisha miradi hiyo inawanufaisha wao kabla ya kuwafikia wananchi.
Ndiyo, hii miradi inayofanyika katika nchi yetu, wapo watu wanaotaka kunufaika wao pasipokuwa nufaika wale wananchi husika. Na twende tukaangalie habari zaidi.
Ah, Bwana Kilangaso, kumbe upo bwana.
Ah, bwana mimi nipo bwana, za siku nyingi bwana. Ah, bwana karibu bwana.
Ah, asante.
Da, za siku.
Nzuri. Ah, naona una nawiri tu.
Ah, si unajua tunazitumikia serikali hapa. Ah, majukumu ya serikali sio ni bwana.
Mm. Sasa bwana, mimi bwana nimekuja na kuna bonge la issue.
Ishu gani na wewe? Ah, na wewe waga uishiwi michongo yani.
Mchongo wa pesa. Ah, hamna, huwa sasa hivi mchongo, yani mchongo umekaa umenyoka kabisa.
Eh, niambie mchongo gani?
Sasa kuna mradi ile Samia alizindua ule mradi wa maji ule kuhusiana na nini na kuwezesha umeme.
Ah, ule wa Mwalimu Nyerere ule.
Ehe, bwana Nyerere lile.
Eh, niambie.
Sasa unaonaje tukawa tunapata hela kutumia ule mradi ule?
Yaani Mungu ndo maana alitukutanisha yani.
Ndio mimi nikasema nimekaa kule nimefikiria nikasema nije kwako.
Ah, sasa niambie yani wewe umekuja na mkakati gani hapo sasa? Yaani mkakati wako huu yani tunapigaje hizo hela? Sababu na mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo.
Yaani mkakati ambao mimi nimekuja nao ni kwamba tuwe vishoka tupige hela.
Mm. Kwa sasa hapa tunafanyaje hapa sasa?
Yaani mimi nimekaa nimefikiria kwamba nije kwako wewe, wewe ndio utakuwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Yaani mratibu wa kila kitu, sababu masuala si unajua wewe.
Mimi najua sababu nishafanya, sio mradi huu.
Eh.
Hata ile bwawa la Kidatu kule tulivyokuwa tunazalisha umeme.
Eh.
Yeah, na tunapiga pesa au umesahau?
Ah, nakumbuka sasa nimeona huu ni tofauti na ule, kwa hiyo huu sasa tunaingia na gia gani?
Yeah. Sasa huu unajua tunaingia na gia gani?
Eh.
Sababu kuna wafanyakazi hapa nimeshawatengenezea hadi vitambulisho. Si unaona kama hawa hapa.
Ah, naona.
Sasa itabidi tu crash kama wafanyakazi sababu kila mfanyakazi analipwa milioni 5 5.
Ndio.
Wewe si una mtoto engineer kwani?
Eh, mwanangu injinia mpaka leo hana kazi, yupo tu nyumbani.
Basi. Sasa huyu mtoto wako tutampa kitambulisho kimoja hivi.
Ah,
Alafu tutachukua vitambulisho vingine vitano.
ndio.
Ehe, vile vitakuwa vya wafanyakazi feki.
Ah.
Kwa hiyo wewe utamiliki vitambulisho viwili na namba zako za akaunti mbili. Wanajua kwamba wameajiri watu, lakini sisi ndo hela tunapiga hela.
Sisi wenyewe tunapiga hela tu.
Ukiachana na hii ya mtoto wako hii.
Ah, kwa hii nyingine.
Hii nyingine hii.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo tumeelewana hapo sasa.
Ah, hapa nimekuelewa. Ndio maana wewe bwana nimekutafuta wewe.
Ah.
Kwanza namba zako hazipatikani. Ah,
Si unajua tunatumikia wananchi, tunatumikia wananchi.
naona nakuona.
Tunalijenga taifa. Sasa wewe shika hicho, utaenda utamgea alafu utamwambia awasili kazini baada ya siku 4 hivi.
Ah, hiki nitampa eh. Ah.
Nitakupigia simu.
Basi sawa, tutawasiliana.
Hamna shida, karibu tena.
Ah, shukrani bwana. Basi ngoja mimi nikuache bwana.
Ah, poa.
Sawa sawa.
Ah, mimi ngoja nilijenge taifa hapa bwana.
Ah, sawa.
Ah, yani mpango alokuja nao rafiki yangu ni mpango mzuri sana. Ni sasa yani hapa yani cha kufanya inabidi nicheze na hii serikali. Make wakinigundua tu sina kazi. Lakini mpango wa kupiga hela sasa. Oh, watanikoma hata wafanyakazi 20 nitaweka watakuwa hewa. Nitapiga hela mwaka huu wataona naingia na vyeti ndani. Kwanza ngoja nikale hapa. Sifanyi kazi tena, nishakuwa na
Tuendelee na taarifa. Ikiwa ni siku chache baada ya Wizara ya Afya kutangaza mpango wa kuwapatia elimu waganga wa tiba ya asili ili kusaidia matibabu dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Tayari baadhi ya waganga hao wameanza kuandaa vifaa kabambe kwa lengo la kutoa huduma kwa waathirika wa ugonjwa huo. Tupate taarifa zaidi.
Lakini mwanangu umeona maisha yalivyo magumu.
Ah, mwanangu nimeona mwanangu.
Yaani maisha magumu kishenzi wewe, acha tu. Sema umeona ila nili? Tangazo la waziri.
Ah, nimeliona. Sikasema fursa kwa waganga wa kienyeji.
Alafu sasa tunahangaika hapo sijui eti nanili maisha magumu. Maisha sio magumu hata siku moja.
Kwa hiyo tutumie fursa hiyo.
Tutumie fursa. Mimi sasa tunafanyeje hapo sasa?
Kwa cha msingi hapo wewe nini? Wewe ulivyo kwa sasa wewe mganga kabisa unafaa kwa mganga wewe.
Ah, wewe sema kweli wewe.
Ah, mimi mwanangu mganga sasa mganga, mganga wewe mganga sasa hapo nakuona kabisa wewe.
Ni sasa mavifaa tunapata wapi au ya uganga?
Vifaa watu tunanunua.
Wapi sasa wanauza wapi?
Vipo kuna maduka wanauza hata mjini kule vipo wanauza.
Wapi? Kweli?
Alafu umsikie sasa, wewe ukiwa mganga mimi kwa msaidizi wako.
Alafu shagaona wale wanabandika mabango ya nanili mganga kutoka Sumbawanga wanapiga hela kishenzi wale.
Sasa tunaweka na namba za simu pale. Mtu akiona tu akipiga simu tunapokea, tunaambia njoo sehemu fulani.
Basi. Na tunapokea njoo sehemu fulani tunapiga hela zetu.
Akija kaisha.
Nitajenga nyumba kibada shangwe.
Ah, mimi mkundi.
Odi odi.
Pita mwanadamu, pita.
Odi wenyewe.
Ingia kinyume nyume, ingia kinyume nyume.
Wewe.
Usikiuke masharti ya mizimu, usikanyage dawa, usikanyage dawa.
Wewe kijana vipi?
Ingia kinyume nyume, pita hadi ukae kinyume nyume. Pita.
Baada ya hapo
Rudi nyuma bado, rudi.
Pita kinyume nyume, pita kinyume nyume, pita ukae kinyume nyume. Kaa, kaa. Utapona, kaa hapo. Pita kinyume nyume. Kinyume nyume, kinyume nyume. Utageuzwa kuku sasa hivi. Pita kinyume nyume.
nisamee, nisamee sana.
Vua kofia, vua kofia kijana, vua.
Vua kofia, unavunjia heshima mizimu.
Unaweka eka huko.
Weka hapo, weka hapo. Haya, nenda kinyume nyume hadi ukae hapo. Kinyume nyume. Hivi hivi. Unakosea mizimu, utageuka nyoka sasa hivi.
Huyu kijana ana matani.
Ana matani haya, kaa hapo sasa, kaa.
Utakuwa uponi.
Okay. Sasa nikavaa kofia yangu.
Kofia weka hapo hapo. Taali ya gulam, taali ya gulam, taali.
Karibu kijana. Karibu.
Taali, taali, taali.
Karibu.
Niwashukuru sana.
Taali, taali. La, la تقلب، لا تقلب، لا تقلب. Obingwa njenjere, njenjere, obingwa njenjere, njenjere, obingwa njenjere, njenjere, obingwa. Shika, shika, shika. Shika.
Kamata kwa mikono miwili.
Shika kwa mikono miwili.
Kamata vizuri kijana. Usiogope, usiogope.
Shida yako tushaijua.
Naam, naam, naam.
Shida yako tushaijua.
Ni shida gani ese?
Wewe ni msanii wa Bongo Flava.
Naam. Maridadi kabisa.
Unataka umpite Diamond.
Yeah.
Unataka umpite Wizkid na Davido.
Wote hao.
Unataka umuoe Rihanna.
Wote nataka niwaoe.
Kazi yako imekwisha.
Imeisha kabisa kabisa. Tawili, tawili.
Imekwisha. Imekwisha. Mizimu inatuonesha hapa
Naam.
kwamba nyota yako iliibiwa, ukauzua nyota ya kuuza mchicha.
Kweli kabisa nimehaso sana.
Lazima uwasu.
Nyota yako ni kuuza mchicha mashambani.
Nimetoa kazi nzuri haziendi, kazi nzuri zinaenda, lakini ndo hivyo.
Usijali.
Nyota yako ilikuwa kuuza mchicha, sasa nyota yako inabadilishwa na kuwa mwimba muziki. Inabidi tuende tukasafiri tusiyekuwa manane kupitia kina cha bahari.
Mganga, we mganga, sasa mgonjwa huyo
Tulia, tulia.
Tulia, mizimu inamuona, mizimu inamuona.
We. Mmoja mmoja hapa anaingia.
Mmoja mmoja.
Sawa eh? Umeelewa mama vizuri eh?
Kwa hiyo saa 8 za usiku tunasafiri.
Shilingi.
Naam.
Ukikosea masharti kutuma hela, umekwisha.
Aisee.
Shilingi.
Tayari dawa yake nimeshatengenezea kijana.
Utatuma hiyo hela kwenye akaunti ya benki. Pokea kwa mikono miwili.
Ukiwa unaondoka usiongee na mtu njiani mpaka unafika.
Alafu hiyo dawa utachemsha kwenye chai yako utakunywa.
Tawili, tawili, tawili.
Tawili. Unaweza kwenda, unaweza kwenda.
Niwashukuru sana. Kwa hakika nitayafanyia kazi mlionielekeza.
Nenda.
Nenda, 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 mizimu sikubadili.
Asante, asante sana.
Haya, karibuni, karibuni. Tushajua shida, tushajua shida, tushajua shida, tushajua shida.
Tawili, tawili, tawili.
Shida nini?
Tawili, tawili, tawili.
Shida nini?
Anaumwa kifua kikuu. Shida ni kifua kikuu.
Tawili, tawili.
Nitampa maji hapa.
Za mwanangu.
Tawili.
Atakunywa kidogo.
Tawili.
Atakunywa kidogo. Sema mngekuja na barakoa ingekuwa vizuri zaidi.
Sasa yetu tunaogopa.
Barakoa tulisahau.
Tunaogopa. Mizimu nayo inaogopa.
Tutaumwa na sisi.
Na sisi tutauma na mizimu itauma.
Mpaka mizimu itaumwa.
Tampa dawa, mizimu imetupatia.
Mko ni dawa, utapona.
Tampa dawa, tampa dawa.
Utapona.
Utapona, utapona, utapona dawa. Kunywa haraka, kunywa haraka, kunywa haraka. Ni chungu lakini kunywa haraka.
Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Wewe.
Kunywa, kunywa hiyo dawa, kunywa, kunywa dawa, kunywa.
Meza hiyo.
Meza hiyo, meza.
Kwa mganga, hii dawa atapona mgonjwa.
Anapona kabisa.
Hiyo dawa ni ya kwanza, bado dawa zipo. Dawa tia 10,000 hapa. Tia 10,000, tia 10,000, tia 10,000. Ah, dawa yenyewe hapa.
Pole, utapona, utapona mwanangu.
Shika, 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 shika. Mikono miwili. Mweke juu ya kichwa chake.
Pamoja na dawa.
Dawa shika, dawa shika.
Tawili, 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 tawili.
Kwa mganga, hii dawa inafanyaje? Ataitumiaje?
Tulia, utapewa masharti na mizimu.
Alafu mdada kelele anaonekana huyo.
Kelele sana inaonekana, kelele sana.
Namuona tangu alipokuwa anaingia.
Ache mizimu ifanye kazi yake.
Mganga, sasa vipi kuhusu chenchi?
Sasa hela ikienda kwa mizimu hairudi.
Hairudi.
Mama, shilingi. Mizimu inataka shilingi. Umeelewa?
Basi nipeni noti nikatafutie shilingi.
Shilingi, mizimu inataka shilingi. Kiendacho kwa mganga akifanyije?
Akirudi.
Akirudi shilingi. Shilingi hiyo tunaiweka kwa mizimu.
Kwa hiyo hii dawa ndio hii
Inakaa kwa mizimu. Upewi dawa moja. Tulia upewe dawa, tulia upewe dawa.
sasa.
Utapewa hii dawa. Utamkorogea kwenye chai kila siku asubuhi na jioni.
Tawili, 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 tawili.
Atapona. Unaweza kuondoka. Ondoka. Ondoka.
Tunaona sasa dili inaweza kutiki.
Mwanangu nimekwambia. Sema unajua nini mwanangu? Wameanza kuja wagonjwa wa kifua kikuu kweli mwanangu.
Dili hilo sasa.
Dili la hapo sema nini? Tufuatilie kibali serikalini.
Tupate kibali kabisa.
Maki hapa wanakuja wanacheki wanavokoa mixer kutoa midenda hapa hii.
Afu jao kweli, lakini ndio hivyo tutafanyaje sasa?
Tunakuja kuugua hapa sisi kifua kikuu alafu natukuta Muhimbili. Sio Muhimbili tu, watatukuta kwa Sagodi kule Magengeni.
Alafu na niliu tu sasa hivi tunapata barakoa nini?
Hata barakoa si ndio hicho yani uhakika.
Amini. Lakini tumepata hela.
Sema tumekumuta yani tugawane.
Tugawane.
Mimi nitakupa change baadaye.
We, afu wa.
Wewe shika hizo hapo, sisi tunaenda kugawana change hapo baadaye tunatoka nje hapo.
Jamaa we. Ila baridi mwanangu. Kisa wewe ndo mganga mkuu baridi.
Mimi si ndo tunaenda kuna nini kuchukua change hapo.
Hamna shida.
Asema Mangi pale alikuwa anandai.
Wewe kila siku unakopa.
Buku lake tu sisi nalirudisha tu. Sema hizo hapo sana zitunze. Kesho na yenyewe siku watakuja wateja wengi. Sasa hivi tunasema office closed.
Toke kibango mlangoni hapo.
Tuweke kibango kabisa.
Na huu ni mwisho wa habari zetu za moto. Utakuwa nasi wiki ijayo.
Hizo zilikuwa habari za moto.
Ulikuwa naye Fatma pamoja na Umithuri.
Umithuli.
Basi tu tukaangalie za mchongo ukiwa naye Yeah, usiondoke.
Othman Mzee.
Hii ni taarifa ya habari kutoka Mchongo Studio na mimi ni Kusman_Mzee. Kwanza tupate muhtasari wake. Askari 9 wa zimamoto nchini Marekani mjini Kigoma, Zanzibar. Tupate habari kamili. Askari 9 wa zimamoto nchini Marekani mjini Kigoma, Zanzibar walikataa kumwapisha mbunge wa Arusha na kuifunga Manchester United kwa unyanyasaji wa kijinsia bila ya leseni ya udereva. Mzazi huyo alisema kuwa amejifungua salama katika hospitali ya Mloganzila iliyopo Thailand nchini Angola kwa magoli 2 ya penalti. Ndoa hiyo ilifungwa mjini Sitaki Kusimama, Cambodia. Catalina kuzindua filamu yake na Wema Sepetu mara baada ya kumpiga risasi bondia Hassan Mwakinyo aina ya Ndoige iliyopo Canada nchini Burundi. Na kwingineko, mpaka kufikia sasa, huu ndio mwisho wa habari za Mchongo bila mpaka. Zitakuwa zimeishia hapa mpaka jua litakaponyesha wakati mwingine. Shukrani.
Ilikuwa za mchongo pamoja na Osmani Mzee.
Othman.
Hapo umesikia bwana, mpaka jua litakaponyesha.
Bwana mjua linapo.
I say, basi tukaangalie.
Hizo ni habari za mchongo bana.
Yeah, tukaangalie friji bovu na Zahara pamoja na yeah, usiondoke.
Friji bovu. Safinia. Kaa tayari.
Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, hiki ni kipengele cha Friji Bovu, kipengele ambacho kinakuangazia mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii yetu. Mimi ni Zahra mwana wa Umar, sitakuwa peke yangu hapa studio, nitakuwa pamoja na Safinia mwana wa Ayubu, ukipenda unaweza kumuita Okanga Mbuya Kilima.
Asante Aunty Zahara kwa utambulisho. Leo Friji Bovu limegusia katika wazazi. Wazazi kuna aina ya wazazi wawili. Kuna mama na mama wa kambo. Mimi leo nadili na mama kambo. Unajua nini? Kuna hii dunia kuna vitu vya ajabu sana.
Kabisa.
Kuna baadhi ya mama wa kambo wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu unamkuta mama ameolewa kwenye familia, sawa? Maybe huyu familia umemkuta mme ana watoto wake. Yaani labda wao watoto mama kafa, labda ni au kafukuzwa. Unafika pale unataka, yani unatakiwa upretend kama mama. Lakini wamama sasa hivi yani ukifika pale unataka uende utawale nyumba, watoto unawatesa, yani unawavuruga, unawaharibu, yani unafanya vitu sivyo. Alafu sasa apate mimba. Hapana, azae. Anataka sasa yule mtoto wake yule. Ndio awe sasa yani kama amemkuta sasa baba labda ana mshiko kidogo. Anataka yule mtoto wake ndio yani ndio aje kurithi mali zote. Na wengine ukuta hadi wanawaroga wamezao, wanaroga hadi wao watoto zao.
Kabisa. Na hiyo hali siku hizi yani imekuwa ni yani sio nzuri.
Ni tishio kwenye jamii.
Ni tishio kabisa. Kwa hiyo tunawashauri wamama kama hao. Japokuwa ndio wapo wamama wa kambo wengine wanakaa tu na watoto wa waume zao vizuri, ila walio wengi yani katika asilimia kubwa ndio wanakuwa wanaishi hivyo. Sio vizuri kabisa. Hao ni kama ni watoto wako, japo ndio hujawazaa wewe, lakini umewakuta katika familia hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kama
Ndio maana kuna kauli inasema mama wa kambo na yeye pia ni mama.
ni mama, lakini wanajifanya wao sio mama, ni wamama watoto wao.
Yaani ndio ile wanakuwa ni wanafanya vurugu.
Kwa hiyo sio vizuri mama, badilika. Mimi friji langu leo limeripukia huko hospitalini.
Nakuwaje tena hospitalini?
Kuna baadhi ya manesi, sio wote, hatusemi wote, ila ni baadhi yao. Na tunaambiwa samaki mmoja akioza, lakini siku hizi msemo umebadilika.
Yeah. Ni wote. Nakuwaje?
Samaki mmoja akioza ndio unatoa ndimu, wanaendelea kuwa wazima. Limelipukia huko hospitalini bwana.
Nimeipata hiyo.
Yaani manesi wamekuwa na tabia za ajabu. Yaani utakuta mtu ameenda pale anaumwa, kakaa tu. Yaani wanakuwa hawana ile
Attention yani, eh?
hawajali kabisa. Mtu anaumwa lakini anamwangalia anasema subiri subiri kwanza hapo, daktari hayupo. Yaani hivyo. Lakini kwa hiyo yani hiyo tabia sio nzuri.
Na hata mama wajawazito mtu afika pale na uchungu wake, yani anamfokea. Sio sukuma, sio nini, yani kama sio mwanamke, yani kama huja kupata mimba, eh?
Na
Anakuja mwanamke mwenzio, sio nini, wewe umetumwa, sio nini, yani anataka kama mnatumia maneno mazuri ya ukarimu na karimu ndio, yani hadi watu yani wamekuwa yani wanatamani wazalishwe na wavulana jamani.
hapo kwanza ni nesi, yani ni nesi sio daktari. Na ingekuwa daktari sio ingekuwaje?
Akipata udaktari
Yaani kwa hiyo tabia sio nzuri jamani manesi. Ndio tunajua mna cheo kikubwa, manesi ndo mnie ndo mnatuangalia afya zetu, lakini hiyo tabia si nzuri, yani si nzuri kabisa. Sawa ndiyo cheo chako, lakini na mimi kuna maisha baada ya hapo. Unaweza ukanikuta huko na mimi nisikusaidie, nikiangalia yani ndio huyu alikuwa ananitukana, sitakusaidia.
unaweza unaachwa barabarani.
Kwa hiyo sio vizuri, hiyo tabia iishe.
Asanteni kwa kutusikiliza. Ukiwa na mimi Okanga binti Mbuya, nipo na nadhani mmetusikiliza vizuri, mama mmepata kitu nao manesi pia amepata kitu.
Zahra mwana Umar.
Tukutane wiki ijayo.
E bwana, hilo lilikuwa friji bovu. Friji bovu kwa kweli hilo limenigusa. Kwa mama Kambo, du, mama Kambo mnafanya sopoa.
Wameelezea bwana Manesi na mama wa kambo.
Nao manesi bana, da, umetia fora. Kwa tukana sio mama wajawazito. Anyway, basi tukaangalie 6 kwa 6.
6 kwa 6.
Usiondoke.
Habari mpenzi mtazamaji wetu, karibu katika kipindi chetu, katika kipengele chetu cha 6 kwa 6. Leo utakuwa na mimi Mariam Mudhi, pia nitakuwa na dada yangu dada Mariam. Leo katika kipindi chetu hichi tutazungumzia usafi wa wanawake. Wanawake tunafaa tuwe wasafi sana, hasa ukiwa katika ndoa. Kwanza dada Mariam, wanawake ni wachafu sana, kwa sababu
Yaani sasa hivi uchafu yani umekisili mpaka na kela.
ndio
Unamkuta ni mama anashinda kukaa kwake kufanya ya kwake anamtosheleza. Asubuhi asubuhi napikanga, yaani hata chumba hajasafisha, yaani uko rafu rafu kwenda kwa majumba ya watu huko kwenda kupiga piga umbea. Ndani unakuta mdada chumba yani akitamaniki.
Kweli kabisa, ni kweli.
Dampo si dampo, dangulo si dangulo.
Na mwanamke unafaa ukiamka,
Yaani unajiuliza huyu ni mwanamke au sijui mpoje nyinyi wamama jamani, msiojirekebisha kitabia nyinyi, msiowajibika kwenye ndoa zenu huko.
yaani wamama anakosea sana.
Yaani unasema kwa nini wanaume wanatoka nje ya ndoa? Ila ni kwa sababu ya sisi wanawake. Wanawake wanakosea sana. Kwanza mwanamke unafaa ukiamka asubuhi, unatandika kitanda chako, unafanya usafi wa chumbani. Ila unakuta mwanamke anakosea sana.
Kwanza hapo damu.
Cha kwanza amenyanyuka, ametoka nje. Chumba umekiacha kichafu.
Ametoka nje, bora ametoka nje basi hata mwenyewe amejisafisha.
Ndio, ni kweli.
Hata mswaki, mtu hajatia mswaki mdomoni.
Muda mwingine anakaa mpaka mchana hajaoga.
Yupo tu na kikanga cha kifua tu, kazi kuzuruzuru majumbani kwa watu kweli.
Ni kweli wanawake tuache, kwa sababu ukiwa msafi mwanamke, kwanza mwanaume anazidi kuvutiwa kwako muda wote, anataka kuwa na wewe tu, masaa yote anataka kukaribia yako.
Na hakika.
Ila ukiwa mchafu anakujaje?
Ukiachana ndo hapo kwanza.
Kwa mfano, yani anakujaje, anakuwa na wewe?
Anaenda sehemu ilipokuwa safi.
Ni kweli kabisa, ndio maana anakuwa na michepuko mingi sana.
Wewe na dangulo lako utabaki hivyo hivyo kila siku na dangulo lako hapo. Utasema oh, sio anipendi, sio nifanyaje fanyaje. Sababu tabia zako ujirekebishi, uchafu uchafu. Ukija kwenye mapishi hovyo, chai hata iliko unashindwa kutia.
Na uchafu wote wa chumbani yaani wanaposababisha uchafu hadi unakuwepo jikoni, yaani unakuwa hawana usafi kabisa.
Jamani.
Anasubiri asikie harusini, anaenda harusini atajikwatua vizuri tu, ni chafu.
Unakuta sehemu kwanza anapopikia. Sehemu anapopikia kwanza. Utasema yani utasema yani chooni si chooni, sijui dampo si dampo, yani hakueleweki.
Kwa hiyo wanawake tuache sana tabia hizo
Akitoka kwenye harusi kwenye mashughuli sijui ya mashoga zake, utamshanga ndo yeye, huyu ndo mama fulani.
kwa kweli.
Yaani avupa, yani amependeza, akiwepo ndani kwake lafu lafu jamani, taa fulani.
Yaani hadi mwanaume anamsahau, anasema kweli kumbe mke wangu mzuri eh?
Jamani, kumbe ndo unaenda wapi leo?
Ila tunajisahau sana. Kwa hiyo wanawake tusijisahau. Leo tunataka kuwazungumzia nyie wanawake wachafu. Msijisahau. Hakuna mwanamke mbaya, wanawake wote wazuri.
Mjirekebishe, mlinde ndoa zenu.
Unapojiweka ndio unazidi kumvutia mwanaume wako. Hadi wakati mwingine tumemaliza.
Niwaambie tu.
Basi hiyo ndio ilikuwa 6 kwa 6. E bwana, wanawake tuweni makini sana, tuwe wasafi.
Muwe wasafi. Na muwe wasafi. Narudia tena, muwe wasafi.
Wasafi. Wasafi.
Yeah. Kama walivyosema nani huyo? Mariam.
Mariam plus Mariam, yani ni M double M baba.
Hivi ni Mariam? Kumbe ni double M. I say. Oya. Twende basi.
Basi tuende kwenye za uso ambapo kutakuwa na Hadija pamoja na wageni wake.
Twende. Yeah.
Usikose.
Shukran sana Odilia Simon na Swaumu binti Juma, nimewapata vizuri kabisa kupitia MUM Online TV. Leo nitakuwa na wageni wangu wawili, Sikitu Ramadhan na Ibrahim Omari. Langu jina ni Hadija binti Sufiani. Hichi ni kipengele chetu cha Zauso, tukianza na swali la kwanza. Kwanza unajionaje na hali?
Nipo vizuri, sijui wewe.
Uko vyema?
Yeah.
Okay, tunaendelea na kipengele chetu. Swali letu la kwanza litakuwa supu ya Lamborghini inamsaidia nini mama mjamzito?
Supu ya Lamborghini inamsaidia mama mjamzito, akinywa ile supu inamsaidia kujaza mafuta wakati wa kujifungua.
Ya kweli hayo?
Ndiyo.
Okay, fine. Jamani, kipengele chetu cha pili cha Zauso ni kutokana na uhaba wa disco sound mahospitalini. Unaishauri nini serikali?
Naishauri serikali kuongeza disco sound katika mahospitali.
Okay, angalia kamera kusema nimeshine.
Nimeshai.
Huyo alikuwa ni Sikitu Ramadhani na nimkaribishe Ibrahim Omari. Karibu sana katika studio zetu za Zauso. Hichi ni kipengele chetu ambacho tuna discuss maswali mawili matatu, pasua kichwa.
Naam, naam.
Haya, suti yako leo iko bulbul.
Swadakta kabisa, niko vyema.
Umependeza.
Asante, asante.
Haya, tuende na wakati kidogo. Swali letu la kwanza litakuwa ni nitajie vitu vitano kwenye nembo ya Tanzania.
Kwenye nembo ya Tanzania,
Alafu fafanue kidogo watu waelewe.
moja kabisa tunaona mnyama tembo ambaye akiwakilisha Harmonize. Sambamba na hilo kuna jambo jingine ambalo latokea hapa, kuna 3,000 ambayo inawakilisha nini? Pesa za Kitanzania.
Kweli kabisa.
Naam.
Vitano.
Kwa haraka haraka hebu chukua hivyo viwili tu.
Sawa, msikilizaji, mtazamaji wetu pia utakuwa umeelewa zaidi.
Naam.
Tumalizie kipengele chetu cha mwisho, twende na Zauso. Kwenye bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rangi nyekundu inawakilisha nini kwenye mwili wa binadamu?
Kwenye bendera ya taifa rangi nyekundu inawakilisha kwamba ni damu za Watanzania ambazo tunaona kabisa mwanadamu hawezi akasurvive bila ya damu kwa mwili wake. Kwa hiyo tunaona damu ina support sana maisha ya mwanadamu. Hivyo basi bendera ya taifa rangi nyekundu inawakilisha damu za Watanzania.
Jamani, mtazamaji wetu wa MUM Online TV, hii ni ilikuwa Zauso. Mmemwelewa Ibrahim Omari, majibu yake yanasadifu na yeye alivyo.
Naam.
Asante.
So dakta.
Bwana, hizo zilikuwa za uso pamoja na Hadija Sufian. Tumeona bwana mgeni wake nani huyo? Ibra kwa papo kweli kapigwa za uso.
Kapigwa maswali ya hapo kwa papo. E bwana.
Basi sasa tukaangalie shujaa wa wiki hii ni nani, tukiwa na
Ukiwa na Nasma Juma pamoja na Oldurado.
aka Osama. Basi nakwambia tu usiondoke.
Baki tayari. Habari za wakati huu mtazamaji wa MUM Online Channel, karibu katika kipengele kwa mara nyingine, ni kipengele cha mashujaa, kipengele ambacho kinakuelimisha na kukuburudisha wewe mtazamaji wetu. Langu jina Nasma Juma, lakini pia sipo peke yangu, nipo na mchambuzi wa kipengele cha mashujaa. Unaweza ukamuita Osama, ukipenda pia unaweza kumuita Ordudaro.
Kama ulivyosikia, kipindi chetu ni cha shujaa, na shujaa wetu wa leo ni mwanasayansi au mwana mapinduzi aliyezaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1648. Si mwingine ni Sir Isaac Newton. Sir Isaac Newton juu na umaarufu wake katika mapinduzi mbalimbali ya kisayansi. Pia ujue wakati anazaliwa alikuwa na upungufu wa kilo, kwani alizaliwa kabla ya miezi yake. Baada kuzaliwa mwezi wa 9, alizaliwa mwezi wa 6 katika mwaka huu. Sir Isaac Newton ni mwanasayansi ambaye sasa hivi role model kwa wanasayansi wanaokuja kwa mambo yake tofauti tofauti ambayo ameyapata. Kwani Sir Isaac Newton ndiye mwanasayansi aliyekuwa na ugunduzi mwingi hadi sasa. Tukianza na moja ya kitu alichogundua ni law of motion ambayo ijulikanayo kama every action there is an equal and opposite reaction. Unaweza ukajua hii theory tunaiapply vipi? Hivi unaweza ukajua umuhimu wa mkanda? Hey, hivi unajua kwa nini gari likifunga breki unaenda mbele na kurudi nyuma? Huyo ni Sir Isaac Newton. Soma hiyo motion. Pia Sir Isaac Newton ameweza kugundua theory ya law of prism, yani inamaanisha light reflection and refraction of the prism during the transfer of light. Hii ni nini bwana? Ndugu, unaweza ukajua kwa nini baadhi sehemu kuna sehemu za mwanga zinaenda kupinda na sehemu za mwanga zinarudi kwa kupinda. Huyo msome ni Sir Isaac, ni mwana mapinduzi. Vile vile hajatuacha, ameangalia masuala mbalimbali ya hali ya hewa. Kwa kizungu tunasema astronomy. Nisikuache sana astronomy, roho yake bwana ilikuwa inajulikana kwa law ya law planet of motion. Huyu ni si mwingine Sir Isaac Newton, ni mwanasayansi ambaye nimekuletea, angalau amekufa, lakini mambo yake aliyagundua hadi leo yanaendelea kuishi. Bali nikwambie tu, usimwogope binadamu anayekuumbua, muogope Mwenyezi Mungu anayekuumba. Ulikuwa nami mtangazaji wako Osama Muhammad, wanapenda kuniita Eldorado Jua. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipengele kijacho.
Mpaka hapa imefikia tamati ya kipengele cha mashujaa. Langu jina ni Nasma Juma. Sina la ziada. Bye bye.
Hicho kilikuwa kipengele cha mashujaa wa wiki hii, na mshujaa wetu alikuwa ni Sir Isaac Newton.
Okay, twende kwenye kipengele cha On Target. Utakuwa na Ismail aka Kilangaso pamoja na
Twalib, usiondoke, mambo ya moto yanakuja.
Yes, On Target.
Usiondoke, mambo ya moto yanakuja. Yeah.
Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa MUM Online TV? Karibu katika kipengele chako pendwa, kipengele cha On Target. Kwa mara nyingine utakuwa nami Ismail Nuruddin, nitakuwa naye pamoja Anko Twa ama ukipenda muite Twalib Said. Naam, Twalib Said, karibu.
Naam, shukran.
Leo tutazungumzia habari mbalimbali za kimichezo, tuwajuze Watanzania na watu wote duniani kwa ujumla.
Ndio.
Maana unajua MUM Online TV inatazamwa duniani kote, habari za kimichezo zilizojiri Tanzania na nje ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Bila kusahau hayo, tutazungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo. Leo tutazungumzia red card na yellow card.
Ndio.
Red card inafanya nini na yellow card inafanya nini katika michezo. Tukianza na masuala mbalimbali ya kimichezo, tukiangalia jinsi pesa inavyoongeza motivation ama inavyoongeza hamasa kwa wachezaji. Tumeona kocha wa Kagera Sugar akimhamasisha Mohamed Jabir, watu wanapenda kumuita Stima, juu ya kucheza kwa kujituma, kwani kujituma ndo kunamfanya apate hela. Hiyo clip uliona na wewe unaizungumziaje?
Ile clip niliona ilikuwa ni mechi kati ya Kagera Sugar ambao walikaribisha Azam FC na mchezo huo ulimalizika kwa magoli 2-2. Kocha Mecky Maxime ameonekana kwamba anahamasisha kwa kumwambia mchezaji wake Aziz Jabir kwa kumwambia unataka hela utaki, unataka hela utaki.
Naam, yani akiashiria kwamba hapo aongeze jitihada kwamba hela haitoki hivi hivi na mabosi wamegoma kutema hela.
Ndio.
Naam, bwana Twalib ama Anko Twa, twende kuangalia kipengele kingine.
Ndio.
Tulisema tutazungumzia kadi ya njano Na kadi nyekundu. Sasa nikuulize kuhusu kadi za njano. Kadi za njano zinatokea kwa nini na mchezaji akifanya kosa gani anapewa kadi za njano ama anaadhibiwa kwa kadi ya njano, na kadi ya njano ina maana gani katika michezo?
Kwa kuanza na kadi za njano ni pale mchezaji anapovunja sheria ambazo zimewekwa, tunasema kwamba sheria 17 za mpira wa miguu, lakini tunaanza kwa kuangalia makosa ambayo mimi nitaelezea makosa mawili na wewe utaelezea makosa mawili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kwanza, kosa la kwanza pale mchezaji anaposhinda goli na kwenda kuvua jezi yake ni kuitoa kabisa yote na kuonyesha eneo lake la mwili kwa kifuani.
Ndio. Mm. Mm. La mwili. Mm.
Hiyo mwamuzi anakuwa anaenda kumpa kadi ya njano.
Ndio.
Lakini kwa tukio jingine pale mchezaji anapopinga maamuzi ya mwamuzi, kwa mfano labda amecheza faulo au rafu, lakini kutokana na mwamuzi ameweka labda ni faulo au labda ameweka ni penalti, alafu mchezaji akawa anabisha au kwenda kumkaripia kwa kutumia lugha ambayo sio sahihi, basi hilo tukio unaweza ukapata kadi ya njano.
Mm. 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 Na nasema lugha za matusi.
Naam.
Naam, ndugu mtazamaji wa MUM Online TV, nikuelezee labda makosa mengine yanaweza kukupa kadi za njano. Kosa jingine tunaweza kusema ni mchezaji kufanya vitendo ambavyo sio vya hiana kwa mchezaji mwenzake. Aidha, mchezaji mwenzake ameshika mpira, labda tuseme ana dribble, anaenda kufunga goli, huyu anafika anamchezea vibaya, ambapo anahatarisha afya ya mchezaji yule, akigundua akiwa anajua kwamba ule ni mpira na ni mchezo tu, na akiwa anajua kwamba ile ni kazi, sababu tunajua mpira unawalipa watu wengi, tuna mabilionea wengi duniani.
Ndio.
Na adhabu ya pili ambayo inaweza kumpa mtu kadi ya njano ni kitendo cha tunasema kuinua meno, yani kuinua viatu vyako, meno yale ya kiatu yakaonekana. Tunajua viatu vya mpira vinakuwa na meno chini ili kusupport usiteleze kwenye nyasi zile za uwanja. Kwa hiyo kama mchezaji yoyote akinyanyua kiatu chake kikaonekana kwa juu, ile inaweza ikampelekea kupata nini? Kadi ya njano. Naam, Twalib Saidi.
Ndio.
Twende kwenye kipengele kingine, tukaangalie matokeo yaliyojiri katika michezo, hasa mpira wa miguu. Tuangalie ligi kuu ya nchini Uingereza EPL imerudi baada ya kombe la dunia kuisha. Pia tuangalie mfululizo na mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Unaweza ukatujia matokeo labda ya England kwa mechi moja na mimi nikataja mechi nyingine.
Kwa haraka haraka England pale kuna mchezo ambao ulipigwa ambao ni Manchester United walikaribisha Nottingham Forest na mchezo ukamalizika kwa bao 3-0, huku mashetani wekundu Manchester United wakipata magoli yao kupitia kwa Rashford ambaye alifunga goli la kwanza na kwa mwingine ambaye alikuwa ni Anthony Martial akafunga goli la pili na ambaye alimalizia ni Brazil Fred anaye akashinda goli la tatu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mchezo ukamalizika kwa mabao 3-0.
Mm. Lakini tunaona kiwango cha Fred kilikuwa kizuri ile mechi iliyoisha, lakini timu yake ya taifa hakuonesha kiwango kile kama alichoonyesha jana.
Of course.
Naam. Na tukiangalia matokeo mengine, tutaangalia matokeo ya mechi ya Arsenal ambapo Arsenal waliweza kushinda magoli 3 dhidi ya West Ham, ambapo magoli ya Arsenal yalifungwa na Bukayo Saka, Martinelli na Nketiah, huku goli la kufutia machozi la West Ham United likifungwa na Benrahma. Naam, tuangalie matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC.
Kwa matukio ya NBC Premier League na iliendelea wiki hii, na katika mchezo ambao mimi nitaelezea ni mchezo kati ya Simba ambao walikuwa ni wageni wa KMC katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, ambao mchezo ulimalizika kwa magoli 3-1, huku magoli ya Simba yakifungwa na goli la kwanza likifungwa na Captain Fantastic John Raphael Bocco.
Tunaelewa uwezo wake wa kufunga na kufumania nyavu.
Ndio ni mwendelezo tu, lakini goli la pili lilifungwa na Okra Magic.
Ndio. Augustine Okrah.
Na katika goli la tatu lilifungwa na Inonga.
Inonga Baka.
Ndio, lakini kwa upande wa KMC goli lao kufuta machozi lilifungwa na Sadam Lipangile.
Naam, ndugu mtazamaji wa MUM Online TV, tuangalie mchezo mwingine uliotikisa vichwa vya habari hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Ni dabi ya Dar es Salaam, wanaita Mzizima Dabi. Hiyo dabi iliwakutanisha vigogo wawili wa mpira katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Vigogo hao ni Azam FC waliowakaribisha Young Africans uwanja wa Taifa. Mechi ilikuwa ni kali, mechi ilikuwa ya kusisimua. Kwa mtu aliyoangalia hawezi kutaka nimhadithie hapa, na nitatoa matokeo kwa ufupi. Naam, waliotangulia kupata goli ni Azam FC kupitia kwa mchezaji anayejua kuwatesa Yanga, amejua kumtesa golikipa wa Yanga, Djigui Diarra. Mchezaji huyo
Abdul Suleiman Sopu.
ni Suleiman, ni Abdul Sopu, Suleiman Sopu. Mchezaji huyo tunakumbuka alitoka Coastal Union na kuja Azam FC dirisha kubwa la usajili kabla ya ligi kuanza. Pia Na Young Africans wakafuatia kusawazisha bao kupitia kwa mchezaji mfungaji wa magoli tunamuita Predator Fiston Kalala Mayele aliyesawazisha bao hilo kwa assist moja mujarab kutoka kwa Bernard Morrison.
Mayele.
Pia Young Africans wakaendelea kuonyesha ubabe wao kwa kujitutumua kwa kuongeza bao la pili lilofungwa na Stephane Aziz Ki, bonge la shuti. Tunaweza kusema shuti lilikuwa ni kali kweli, likamzidi mlinda mlango wa Azam na kuingia golini. Lakini baada ya mapumziko na kuja kuanza kipindi cha pili, Azam wakaja kusawazisha na ikawa 2-2 kupitia huyo huyo Sopo. Sopo inaonekana ni mchezaji hatari wa kufumania nyavu.
Kabisa.
Lakini baada ya kuchekecha vichwa kwa makocha wote wawili, ikaonekana Nasruddin Mohamed Nabi amekuwa na ujanja zaidi baada ya kufanya sabu zake mbili, Tuisila Kisinda na kumweka Faridi Musa.
Nabi.
Tukaonekana sabu moja imekuja kumfavor sana, sabu ya Faridi Musa anakuja kufunga goli na kuwapatia Yanga ushindi wa bao goli 3-2.
Kabisa. 3-2.
Naam, ndugu mtazamaji wa MUM Online TV,
Kwa kuendelea, tunaendelea kujitazama swala zima la tetesi na usajili. Mimi kwa upande wangu nitazungumzia swala zima la usajili ambao klabu ya Simba imemsajili aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye alitumikia katika kikosi cha Geita Gold na baadaye kuhamia katika klabu ya Yanga ambaye ni Saido Ntibazonkiza.
ikumbukwe Saido Ntibazonkiza amewahi kucheza ligi kubwa duniani, ligi ya Ufaransa, ligi inayoshika namba 3 sasa hivi duniani. Pia katika tetesi za usajili tumeona sakata la Faisal Salum Abdallah Feitoto kuhusu kuhamia Azam.
Feitoto
Wapo wanaosema kwamba bado ni mali ya Yanga na wapo wanaosema ni mali ya Azam.
ameenda Azam. Ndio.
Lakini kwa sasa kwa taarifa zilizotoka na kwa taarifa zilizotoka kupitia official app ya Yanga inasema kwamba Faisal Salum Abdallah bado ni mali ya Yanga mpaka hapo ifikapo mwaka 2026 ataendelea kuhudumu katika klabu ya Yanga.
Ya Yanga. Na
Tusubiri tuone nini kitajiri. Naam, mtazamaji wa MUM Online TV, hadi hapo ni mwisho wa kipengele chetu cha On Target. Usikose kututizama kipindi kijacho. Ulikuwa nami Ismail Nuruddin pamoja naye Twalib Said.
Twalib Said.
Usikose kutufollow katika kurasa zetu za Instagram @ismail123_.
Katika mtandao wa Instagram utalifollow kama Twalib_Saidi na Facebook pia.
Lakini usisahau kufollow account za TV yetu @MUMOnlineTV upate kupata habari za kuburudisha na kuelimisha.
Online TV.
Asante sana, karibu tena.
Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Ijumaa. Ulikuwa nami Odilia Simon, sikuwa peke yangu hapa studio.
Ulikuwa na Som Binti Juma. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube MUM Online katika kipindi chetu cha The Status.
Basi hadi kufikia hapa hatuna la ziada, ila tunasema bye bye.
Bye bye.